Simtanichagua
Kukuchagua gani kavu hivyo, huna watu?
na watu si ndo nyie?
Leo ndo watu wana wazuri. Tukutane kwenye makaratasi huko kajinadi. Mdomo wako ndo utakupitisha. Ngoja afike mbali leo kama mdogo atakofu nampiga. Aende huko na suruali zake pana kama kavaa sanda. Utamchagua nani?
Kaniambia suruali yangu pana kama nimevaa nini? Sanda au nimesikia vibaya? Mjumbe. Mjumbe.
Mbona ya kuangalia jicho baya, amekusikia nini? Atajua yeye babu wewe. Atambe pande zake leo pande za wajumbe.
Kwa majina naitwa Yombo Manumbu. Ni mtiania. Nipo mbele yenu na sanda na suruali na mambo mapana. Yani naitwa Yombo Manumbu. Niko mbele yenu kuomba ambavyo niko mbele yenu kuomba alivyoomba wenzangu. Nitawaletea vya kuwaletea, maana siwezi leta vitu ambavyo sio tofauti na maendeleo. Wengi wenu mnanijua hasa kwa mazuri yangu,
Kwenye mazuri
au sio? Na kwa mabaya yangu. Ila kwenye mabaya hapo mengi ni makosa ya kibinadamu. Na waahidi nitafanya majukumu yote ya kwangu yanayonijukumusha. Ila elimu nimesoma, ila sio sana. Elimu nilionayo inatosha kusainia mikataba, kuandikia jina, mengine nitatumia akili. Akili ninayo. Mambo mengine kuelekezana tu wajumbe, naombeni kula zenu. Si mtanipa?
Kumekucha, kumekucha.
Sasa tunaenda kusoma matokeo. Margaret Mahangaiko Josephat amepata kura 123. Kamugisha Haeleweki Peter kapata kura 309. Justini Mwendambio Mlema kapata kura 1560. Tulie kidogo, sikizane wajumbe. Yombo Manumbu amepata kura 1.
Oh my
Kwa hiyo Justini Mwendambio Mlema kapita kwa kura 1560. Yombo hongera. Pia kushindana ni hatua kubwa sana. Usichoke na endelea kujaribu pia kushindana.
Nikwambie tu, siku nikishindana tena kugombea, mning'oe bandama, mchemshe mnywe supu. Siku nachukua fomu mmenipaka rangi za sifa. Ila nitampa shukrani aliyenipa kula hiyo moja, nitamjua tu.
Ni mimi ndugu yako Adamu. Nani wakuonea huruma tofauti na mimi?
We mangu mpaka unionee huruma. Nimeomba kula sina mguu mmoja. Ni mimi ndugu yako, na undugu wa damu na wewe. Mimi nina undugu na wewe, ng'ombe mwenye miba. Wenzako wana mifupa, wewe una miba. Mwembamba kama mshikio wa kikombe, na hiyo shepu kama isikilimu ya ukwaju imegeukia kwenye mti wake. Bora usingenipa hata hiyo moja. Umenipa ya nini? Wajikuta mnafiki unafikini. Ngoja nikuoneshe unafiki ulivyo. Unafiki tumezaliwa nao. Ngoja nikuoneshe unafiki ulivyo. Udugu wangu nimefurahi sana. Sana. Kwanza asante kwa kula yako. Nilijua utampa bwana wako mwenda mbio. Kumbe una upendo wa dhati. Sema utafika mbali. Na sasa hivi wake za watu wanavyojua kuloga wanaotembea na wame zao. Jikinge, tunakupenda. Usije siku kaamka nyuma haipo nyuma. Mbele ipo kichwani na msitu wake. Kitembea kama kiota cha ndege. Yaani sema utavaa kofia. Na mimi sina hasira na wewe wala kinyongo. Yani hata pale ulivyoniambia sijui nina suruali kama sanda, nilienjoy sana. Na sanda yangu mwenyewe imenipendeza. Ila shoga yako nilisikia anasema kwamba angekupa nguo, sema mwili wako na kwake haviendani. Utakuwa kama umevaa bomba la kalamu ya wino. Cha mwisho niitoe mdomoni kwako. Hatujaja mjini na basi moja. Kama umekuja na luxury, mimi nimekuja na lift ya gari la ng'ombe. Leo naondoka na cheka, upo pande zako. Na kusubiri mtaani pande zangu nikuoneshe rangi ya suruali nyingine ya sanda. Unapokaa na kwangu zipoa na mdomo. Ehe, sema tu njia ndo mpaka upitie kisogoni, nitakuinda. Endeleeni kuhesabu kula, nilikuwepo. Hiyo moja nimekupa mimi. Ama unao nyingine itumie ikupe mimba. Sina shida na ya pili, eti nimekupa moja, wewe ndio ule niumba.
Kuna watu watakiwa wapunguzwe kwenye ukoo, hawana faida.
Tena kama Yombo mpaka tunazika hajafika.
Tena ndo sitaki hata kumsikia.
Mama Loda, mbona nyumbani kumetulia? Msiba umesafirisha?
Ndugu zako wameshazika tangu jana.
Wamezika? Hawajaniambia watamfukua marehemu mama.
Yaani badala ya Yombo aenda kufa mama. Yeye ana faida gani?
Habari zenu wafiwa?
Salama.
Nasikia mmezika.
Ulitaka tukae na maiti ndani, ni pambo la nyumba.
Siku tatu hatujazika, ndugu wote wameshafika. Tukati tunakusubiri wewe mtu mmoja. Ulikuwa toka kwa miguu. We vipi bwana wewe?
Wadogo zangu, mnajua kabisa mimi ni kaka yenu. Mnazikaje sijaaga wakati msiba ni wa Kikristo? Wa msiba marehemu aweza kukaa hata mwaka mzima asubiri ndugu. Kama mmezika puto nitajuaje? Na mama yangu mmemla nyama, mnadhani mimi sijui taarifa zenu? Na hisi nyie ndo mmemkimbiza mama na ambulance ya kuzimu kwa matamaa yenu. Sasa nauliza tu kistaarabu, nani alitoa wazo la kumzika Yombo hajafika?
Ndugu wote tumeafikiana mpaka mme wake ambaye ndo baba yetu.
Baba yenu kawaza. Najua kabisa mama yetu alikuwa yupo vizuri, kila mmoja ya baba yake, na huyo wa mwisho sijui namsikia sikia tu, ala sijawahi kumuona, na ningepata wazo la kumuoa mama yenu mngezaliwa nyie. Alafu nakuja hapa mnaniletea hadithi za simba kamzaa bata. Inaingia akilini kweli? Kati it bring it in brain.
We bwana mdogo, unaongea kama nani? Mimi ndo baba wa familia. Mke wangu tangu aume sija kukuona hapa. Kafa unakuja juu juu. Wewe unakuja kupiga kelele hapa. Wewe kama nani?
Nyani kilimani karukia tai vibali kamchoma katikati ya sahani eti nakuja juu juu. Mimi sia. Na hiyo sauti kama umekabwa tena baba mchongo nikome. Sasa mtanizoea, naanza na wewe baba Kacholi ulii bila pilipili, alafu nafata hao usojua wazazi wao. Mama yangu kila nilikuwa nikimpigia simu naambia mama unaendeleaje? Si utafute mfanyakazi. Mama yangu anaambia hapana mwanangu, nitafanya mwenyewe. Namuuliza mama, mmeo yuko wapi? Anaambia leo na siku mbili ajaja. Marehemu mama wa watu alikuwa nakuzimikia, ila wewe sasa kuni ya mwisho kutoka kwenye mafiga ndo uzimikiki, hata wakuletee fire ikuzime uzimikiki mpaka uamue mwenyewe. Kazi ya kuuza samaki wa jumla sokoni ndo ya kukaa siku tatu siku mbili nje. Unauzia kina nani usiku? Mazemoro kijijini kwenu. Umechomoza tu ghafla kama kichoche kaona kuku. Eti bwana mdogo unaongea kama nani? Mimi bwana mdogo nimebalee jana. Mimi na nani mzee? Tena wewe ndo ukatafute vya kufukulia kaburi. Kisa ndo kubyanda wewe. Sasa nahamia kwenu ndugu Visiki. Eti tulitaka tukae na maiti ndani hivi, nikuulize darajeni. Tangu mama aanze kuumwa ushamtumia hata panado? Maana kila siku hela unaga, basi mnunulie panado utume kwenye gari. Ushatuma leo kafa kimbelembele kama haja imeona umekaribia choo. Najua kilichokuleta hapa ni ulisi. Wewe si mtu mzima. Kazi uchawi tu kuolewa. Na namba yangu ushaniblock, yani kutumia na kila nikupigia unatumika. Na tangu uanze kutumika sije kusikia tu umepata mimba ya bwana mtandaoni, watumika tu kila siku kwa kipi? Au nahisi nitaka nikupigie nikuombe hela kwa hela gani kwanza ulizo nazo? Hata ukinipa buku lazima nishtuke. Nichukue nitoe kafara. Kama una wazo la kulisi kalisi vitu vya babako. Wewe babako sasa alikuwa mfatu wa matofali, kalisi mchanga huko. Hakuna ulisi. Na nasemaje? Si mume uchwala, si mayai ya mama. Hakuna atakayetoa mirasi hapa. Na wewe bwana mdogo, nimekulea umeninyea sana, sikuwahi hata kuwaza ukata mkono. Mtoto mdogo ulikuwa ukishiba tu unaanza kujinyea, ulikuwa unapenda kunya kuliko kucheza. Unipandisha mimi sauti. Tena wewe ndio umeniambia eti yo ndugu wote walikuwa wamefika, wewe ulikuwa unatokea da kwa miguu, ulinitumia nauli na mtu wa 10,000 ndani kitaka chuma naondoka. Na wewe kuzalisha tu kuoa, bora mama yako ndoa zake zote za halali. Marehemu wa watu amejitahidi kuolewa asizae nje ya ndoa. Wewe sasa sijui umefanya tabia ya nani, ungekuwa unaoa ningesema umefanya tabia ya mama. Kila mkoa ukienda unaacha mtoto. Udereva wako wa magari makubwa, badala uendeshe usaidie familia yako mpaka mamako anakufa, wewe unaendesha magari makubwa na wanawake tu. Mama yako amekata roho, wewe wa kwanza kuja kuzika, na wewe utalisi poti lako uliokuwa unalitumia kulinyea. Wazadi mamako alitupa lipo.
Kaka, mwili hatufukui. Na wewe mdomo tu kwa
Ulitaka nikuoe wewe? Ushanitumia mahali ukaniambia yombo oa, nikakataa. Najua naishije mjini. Na dai ilivyokuwa ngumu, nakula kivulini unalala juani. Can you kedi? Kwa hiyo kuweza. Nasikia tu za juu juu, dada yako alikuja daa, badala ungepita hata Muhimbili akasogeza kizazi ukapata mtoto. Maana ushakisogeza mbali kwa ushangingi wako wa kiutu uzima, unashanduka tu. Nimesema mwili mtauleta, mtage msitake, niage mimi upya.
Hatufukui. Jamani, habarini, pia poleni na msiba. Natumai nyie ni ndugu wa marehemu. Ndiyo, kuna shida gani? Marehemu ana deni kubwa sana kutoka benki, hivyo tumekuja hapa tujue mwafaka wake. Kwani ye alisema nini kabla hajafa? Hatukuwasiliana naye, ni taarifa tu za ghafla.
Mlitaka muwasiliane nini? Ulitaka Israeli apite benki awaambie ndo naenda kuchukua roho ya mdeni wenu, twendeni mkaongee naye kabla sijaondoka na roho. We naye kibenki customer care ni shimpyonyongo kwa rafiki yangu.
Sema hujachelewa, hapa ndo tunajadili swala la kwenda kufukua mwili. No. Utaongea naye tu tukimfukua. Haya, twendeni tulipomzika.
Hatufukui.
Kwani na mikono nusu nipende ya kadhaa naenda kumfukua namleta mama yenu, mtajua nyie mnizilie nizike mwenyewe au tumalize msiba muondoke.
Ndugu zake atoke nje, lazima tunachoma nyumba.
Watoto wa marehemu mnaitwa nje.
We ndo waka wa familia.
Aku kuna baba wa familia atoke, mimi nimefika leo. Kwanza hata siwajui. Mlango wa nyuma mzima inaonekana wamekuja kishari.
Karibuni.
Kwa nini mzike juu ya marehemu wetu? Kamisheni mwili wenu muhamishe kaburi bwana.
Sawa.
Afadhali twendeni tukafukueni. Leo dua la kuku limempata mwewe.
Mbona unaongea kama nani?
Naongea kama mlango wa nyuma.
Upi uliosaidia kujenga?
We na hebu tulia na hiyo shape kabetri la kiswaswadu. Hebu twendeni tukafukue. Sije mkachomewa nyumba bure.